Jina naitwa Mwalimu Wilbert Tadeusi Silingwa, mimi ndo mtaaluma mkuu wa shule ya sekondari Mkinga. Namshukuru Mungu kwa mwaka huu matokeo ya kidato cha sita 2024 tumefanikiwa kupata division 1 18 na division 2 10. Hatuna division 3, hatuna division 4 wala hatuna 0. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa mwaka jana tulikuwa na division 1 12, division 2 14 na division 3 3. Hatukuwa na division 4 wala 0. Mwaka huu matokeo ufaulu umeongezeka kwa kiasi kikubwa kwa kuwa tumeongeza kiasi kikubwa cha division 1 na kubakiwa na division 2 chache, halafu kuondoa kabisa division 3. Siri ya mafanikio iliyotupelekea kufikia na matokeo makubwa yapo katika maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza ni eneo la mazoezi. Tulikuwa tunawapa wanafunzi hawa mazoezi ya kutosha. Kila baada ya wiki 2 tulikuwa tunafanya mtihani, tunasahisha kwa wakati, tunafanya tathmini ya matokeo na kuwafanyia wanafunzi usahihi. Eneo la pili ni katika eneo la usimamizi. Tumekuwa tunawasimamia ipasavyo kuhakikisha wanafunzi wote wanahudhuria vipindi vyote vya darasani, lakini pia wanapokuwa wanafanya maandalizi ya kujisomea wakati wa jioni na asubuhi ya alfajiri, tumekuwa tunawasimamia, kila mwanafunzi anaweza kuhudhuria. Eneo la tatu ni eneo la kuwajenga kisaikolojia. Tumekuwa tunafanya counseling kwa wanafunzi, individual counseling, lakini na counseling ya darasa lote kwa ujumla, kuwatia moyo na kuambia kwamba wanaweza kufanya vizuri zaidi kadri wanavyotaka. Eneo la nne ni katika idadi ya walimu. Walimu tulionao ni tuna walimu wengi kiasi kwamba kila mwalimu kwa wiki anakuwa na vipindi vinavyotakiwa. Hakuna mwalimu anayefundisha vipindi vingi zaidi ya vipindi vinavyotakiwa, maana kila mwalimu hapa hakuna anayezidi vipindi 18 kwa wiki. Haya ndio mafanikio, hii ndio mikakati iliyotupelekea kufikia kwenye mafanikio haya. Asante. Mwakani tunatarajia kuwa na division 1 pekee, kwa kuwa tumeshajua siri ya mafanikio. Tulikuwa na division 3 mwaka jana, tumefanikiwa kuiondoa. Tuna uhakika mwakani tutaondoa division 2 kwa kuwa tutaongeza zaidi kwenye eneo la usimamizi, pia eneo la mazoezi, wanafunzi tutawapa mazoezi ya kutosha, lakini pia walimu tutawapa motisha ili waweze kuongeza nguvu zaidi, tuweze kuondoa division 2 tubaki.